Sisi binadamu ambapo tunaishi katika hii dunia, tuna uhusiano mkubwa sana na changamoto. Kuna changamoto za kufiwa, hizo ni lazima mtu anapitia. Changamoto za kukosa mavazi, malazi. Usikate tamaa, usijihisi wewe ni wakufa, usijihisi wewe sio wa kuwepo duniani, kwa sababu hizo changamoto ni sehemu ya sisi wanadamu tunazozipitia. Kipindi chetu kipo hapo kwa ajili ya kukufariji, kukupa moyo. Fuatilia mwanzo hadi mwisho mwa kipindi hichi ukajifunze. Jina langu mimi naitwa Sarah Jordea Joseph, The Earth.
Kitu ambacho sitokuja kusahau kwenye hii dunia, mnamo 2015 mwezi wa 9, kuondokewa kwa mama yangu mzazi. Actually ilikuwa kipindi kigumu sana kwangu, na sikuwahi kuamini kwa sababu ndio kwa mara yangu ya kwanza niseme kuondokewa na mtu wangu wa karibu sana. Unajua, unaweza ukawa unasikia tu fulani amefiwa au ukampa pole fulani amefiwa, lakini ndio msiba ambao ulinikuta 2015 mwezi wa 9. Alafu pia mwezi huo wa 9 ndio mwezi ambao mimi mama yangu huyo alinileta duniani. Kwa hiyo umekuwa mwezi ambao kwa kipindi kile nilikuwa siwezi kusherehekea. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya mimi kuweka kumbukizi ya kumkumbuka mama yangu. Kwa kila ninapofika mwezi wa 9 kwangu mimi inakuwa ni mwaka mpya wa kuongezeka kwa kukaa mbali na mama yangu mzazi. Actually, kwa historia fupi kidogo, mimi mama yangu alikuwa ni mama wa tofauti sana kwenye maisha yangu pamoja na baba. Nimelelewa kwenye mazingira ya imani, ya kidini. Na mama yangu pia alikuwa mzee wa kanisa chini ya kanisa la KKKT Kitunda Kuu, ya usharika wa Kitunda Kuu. So alisumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu kidogo, ya japo hayakuwahi kuwa serious sana, kwa hiyo alikuwa anatumia dawa hivyo hivyo hivyo. Nakumbuka, yes, nimekumbuka hichi kitu. Alishawahi kutumiaga kuna dawa za malaria, sitaweza kuzitaja, ambazo zilipelekea kumpa infection, akapataga ile kitu inaitwa yellow fever, homa ya manjano. Tulihangaika, tulijitahidi kwa sababu ilifika hatua mikono, macho, ukimwangalia sura imekuwa ya njano. Tukaambiwa tulishawahi kutumia madafu, sijui mpeni miwa, matiba mbalimbali. Lakini nakumbuka tarehe 7 usiku, actually mimi tayari nilikuwa nishaanza kuishi maisha ya kujitegemea. Nikapokea simu, hali ya mama imekuwa tofauti na vile ambavyo imekuwa kama siku zote. Baba alimwaisha hospitali, washa pikipiki akamwaisha hospitali, tukakutanaga huko hospitali. Actually akatibiwa, kufikia asubuhi hali ya mama ikawa normal tu, tunaweza tukaongea, tunacheka. Nakumbuka alikula vizuri, lakini tulimwacha hospitali. Tukaendelea na ratiba zingine za kupambana. Jioni kama kawaida lazima tuende tukamuone, chakula nini. Sasa wakati tumeenda jioni ya tarehe 8 nakumbuka, kidogo hali yake ikawa imebadilika, lakini alikuwa haongei. Najitahidi kuongea naye, ananiangalia tu analia. Lakini before hapo nakumbuka alinikumbusha kwa habari ya hiyo siku yangu ya kuzaliwa. Akaniambia okay, nikipona najua tutafanya kitu kwa ajili yako, utafurahi na wenzako. Hiyo kauli sitoisahau kwenye maisha yangu. Lakini ilikuwa tofauti. Lakini tulijipa matumaini, tulimuombea actually kama watumishi. Nilikuwa na kwaya yangu ya vijana KKKT Kitunda Kuu. Tukamfanyia maombi, tukarudi majumbani kwetu. Usiku wake ndo nishangaa tu. Nakumbuka siku nilirudi nyumbani kwa mzee, nashangaa mbona baba analia usiku, kuna nini?
Akili yangu mimi ikaswitch tu, kuna kitu kitakuwa cha tofauti kimetokea kwa mama. Natoka hivi nakutana na mzee kwenye corridor. Akanikumbatia analia. Akaniambia mama amefariki, yani hakupindisha maelezo. Mimi nilishikwa na mshtuko. Akasema mbona tulikuwa naye tunaongea naye tu, akaniambia ndio hivyo. Sasa ile hali ya mzee kulia ikabidi nianze kumbembeleza. Na mimi ndo kwa mara ya kwanza sijai kumuona baba alilia kuja kufika asubuhi, nakumbuka sauti ilikauka. Lakini mimi moyoni mwangu sikuwahi kuamini. Nilikuwa na imani naweza kafanya maombi mama yangu akarudi tena kwa hai. Ilikuwa kitu kigumu kwenye maisha yangu. Always mama yangu mimi alikuwa ndo kila kitu. Ni mshauri wangu wa karibu, ni mtu ambaye alikuwa anajua in and out. Mimi nafanya nini, naenda wapi, ananishauri. Fanya hiki, fanya hiki. Mama yangu mimi ndo alikuwa akinishauri sana. Na naweza nikasema kati ya mama na baba, mama nilikuwa naye karibu sana. Hata kipindi namuuguza nyumbani, kipindi yuko nyumbani, sometimes nakumbuka kuna eneo moja alikuwa anapenda kupiga mswaki. Namshikilia, kuna muda nilikuwa namwachia kama anataka kuanguka hivyo. Yaani ni mtu ambaye kwangu mimi alikuwa rafiki yangu sana wa karibu. Na kitu ambacho huwa kinaniumiza, yani can you imagine, mimi since nimeanza kuishi na mamangu hivyo, sijai kupata picha ya pamoja nikiwa mkubwa. Yani mpaka najiuliza ilikuwaje. Nina picha nikiwa na mama nikiwa mdogo sana. Katika kumbukizi hizo kwangu zilinipa wakati mgumu. Sasa wakati mgumu niliupata pale ambapo niliona jeneza. Ndo nikaja kuamini, nikasema hii hivi kumbe ni kweli hichi kitu kimetokea. I say, nakumbuka nilizimia.
Pole sana.
Yani nikapata tatizo pia inaitwa blood pressure. Kuna mtumishi mmoja sitomsahau, aliniambia neno moja. Mungu kabla hajamchukua mama yangu alikuwa ameshaniandalia maisha ya mimi kuishi.
Pole.
Kabla hujapitia changamoto ambayo inaweza ikakufanya uone hata dunia chungu, tambua hili, Mungu tayari alishakuandalia maisha ya wewe kuishi.
Kabisa.
Na nilikuja kuamini, japo kuna wakati mwingine ilikuwa ngumu kwa kipindi kile kusahau, lakini trust me, Mungu alituumbia vitu vya tofauti sana. Alituumbia kusahau. It's a long time, lakini inaweza ikapita siku, nisiwe mwongo, inaweza ikapita siku hata kukumbuka kwamba uwepo wa mama ule unaweza ukajikuta all day ukumbuki, unaishi maisha mengine ya furaha na amani.
Yakumbuka.
Lakini kuna wakati inapokuja tu gap la mama, unaona kabisa hapa angekuwepo mama, kuna kitu kingeenda vizuri.
Yes.
Kwa hiyo katika maisha yangu nilikuwa kwenye mazingira hayo 2015, 2016, 17, 18 nikamaliza chuo.
Ulisoma wapi?
Mimi nimesomea vyuo viwili. Cha kwanza nimesoma Tumaini University, kiko maeneo ya Mwenge, Kariakoo kule. Nilipotoka pale nikaenda kusoma chuo kingine, nilishift baada ya kutoka pale nikaenda kusoma Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, TASUBA.
Wow.
Maisha yangu ya sanaa yakaanza huko.
Okay.
Na kumbuka pia nina historia ngumu ambayo baada ya kwenda huko chuoni kuna kipindi kigumu sana nilipitia. I don't know, nisiwe mwongo, mi baba yangu hakuwahi kupenda mimi kwenda kusomea muziki.
Okay.
Yaani kiu yake kubwa ilikuwa, yani alikuwa anapenda mimi niende jeshini. Jeshi, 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 jeshi. Na angali pia kwa upande wa mama tulikuwa na viongozi wakubwa tu huko jeshini. Na ilikuwa na uwezo kusema eti nikienda jeshini hivyo, lakini mimi kiu yangu naona niipo kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Yaani hata kama baba ananisikia. Nakumbuka kuna kauli moja siku hiyo nilipitia kipindi kigumu sana chuoni. Sina hela ya kula, sijui ninaishije, nilikuwa na mfungo usio rasmi. Nakumbuka siku 3 sijala. Nina marafiki, unatamani kumshirikisha mtu changamoto yako, lakini kipindi hicho ilikuwa ni ngumu kidogo. Hata kama hawezi kukumbuka, ila mimi nakumbuka, aliniambia sina hela ya kukupa. Yaani bora angeniambia niko vibaya. Aliniambia sina hela ya kukupa.
Wewe si umeamua kwenda kuna nini kusoma hayo mambo yako ya sanaa? Nenda.
Hapo upo chuoni.
Hapo nipo chuoni. Ulikuwa mwaka wangu wa kwanza kwenye kumalizia semester. I say niweka kwenye wakati mgumu. Okay, to be honest, mimi nishawahi kunywa pombe.
Okay.
Yeah, nishawahi kunywa pombe.
Ulikunywa kwa ushawishi wa marafiki zako?
Yeah, unajua wanapokuwa mpo kabineti, unajiuliza kwani hao wanapata kitu gani huku, you know? Nishawahi kunywa pombe.
Hiyo situation ya kunywa pombe yani kwa sasa hivi unatamani labda urudie uishi hayo maisha?
Oh, no, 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 no. No, yani huko mimi nilishatoka. Yani pombe hapana.
Na uliwezaje kuacha hizo pombe?
Kwa sababu haikuwa mimi sio kwamba nilikuwa mlevi. Nilishawahi kunywa pombe, sio kwamba nilikuwa mlevi. No.
Ulikunywa muda gani?
Nilikunywa muda gani? Ya, sijui niseme, mimi nimekuwa Zanzibar kwa miezi 3 na sio kwamba miezi yote nilikuwa nakunywa pombe.
Yeah.
No.
Ulikuwa unaonja?
Yani exactly. Niseme tu nilikuwa naonja na sijawahi kulewa na sinaga experience ya kulewa. Eti kwamba nimelewa sijui na mtu anakuaje, na sijawahi kupenda pombe.
Sawa.
Yeah.
Okay, tuendelee.
Basi nikarudi Dar es Salaam, nikafika kanisani, niliomba toba. Na nilipata muda kuongea na mchungaji. Kipindi hicho tulikuwa na mchungaji anaitwa mchungaji, hapana sio Msuya, mchungaji ni kitambo kidogo, Ernest, mchungaji Ernest nakumbuka. Nikapata muda wa kuomba rehema na toba mbele za Mungu. Baada ya hapo nikarudi chuo. Mungu alivyokuwa wa ajabu, nilirudi chuo sitomsahau, naweza nikamtaja huyo mzee anaitwa Mzava. Alivyoniona sijui nisemeje, alikuja tu akaniambia Mungu ananiambia ndani yangu nikusaidie. Nikusaidie tu kiasi cha fedha, lakini sijui una shida gani.
Ndio.
Nakumbuka alinipigia simu niende nyumbani kwake. Naenda nyumbani kwake sijui naenda kufanya kitu gani. Nilipofika nyumbani kwake ndo akaniambia Mungu amenituma, ameniambia tu ndani yangu niachilie hii sadaka. Na nakumbuka aliniambia mke wangu kesho asubuhi anaenda kufanya operation. Nisipokupa wewe hii hela saizi siwezi kukusaidia. Kweli na mimi nilitoka mbio mbio kwa sababu nilikuwa na huo uhitaji. Nikafika pale na kweli nikapata ile hela. Nilipopokea ile hela na mimi nikarudi tena chuoni kumalizia semester ambazo zilikuwa zimebaki.
Okay, nina swali.
Naam.
Uko na relation labda una date?
Sijacheka kwa ubaya. Okay, I have a relationship. Nina mahusiano. Yeah.
How many long?
No comment.
Tutarajie lini wedding yenu labda?
Ah, I say no comment. Ah, wedding saizi.
Okay, sasa hivi uko na mahusiano. Je, ushapitia changamoto yani kubwa sana ambayo kwenye mahusiano ikakuumiza na ikasababisha labda ukawa na jeraha? Japokuwa sasa hivi kwenye relation, lakini naamini kuna zile behind. Yes, kwa hiyo nataka kujua changamoto gani ushapitia.
Oh, mimi nishai kuachwa. Tena nimeachwa mara mbili.
Kwa hiyo hicho kitu ndo kinakuumiza sana.
Yaani nishai kuachwa. Ah, niliachwa vibaya.
Kivipi?
Unajua okay, huyo binti bwana, actually mimi niliamini mwanamke ukianza naye from the scratch, anaweza akawa mtu special sana kwako.
Yes.
Actually nilianza kudate naye akiwa form 4. Kufika form 6 na nilikuwa namkazania sana sana kuhusu mambo ya shule. Na namshukuru Mungu kiukweli alikuwa akinisikiliza kwa sababu alikuwa akili yake niseme kipindi hicho alikuwa ananisikiliza sana mimi. Akafika form 6 akamaliza akaenda chuo. Ameenda chuo mahali ambapo hakuwahi kufikiri kama atafika. Hana marafiki, hana ndugu. Mimi nikamtafutia ndugu ambao walikuwepo huko.
Wapi?
Mbeya. Maisha mengine yakaendelea. Nakumbuka nipo kwenye huduma Arusha. Alinivuruga. Sijui alipatwa na nini actually, sikujua. Akaja kuni hilo jibu story sahau, aliniambia eti unajua unavyonihudumiaga ninakuchukulia kama kakaangu. You know, kwa hiyo mimi naona yani habari za mahusiano kama nakupotezea muda, mimi nakuchukulia kama kakaangu.
Hapo mmedate muda gani?
Wewe nimekwambia form 4, wapi form 4 mpaka mtu anafika chuo. Na anajua nilikuwa nikiparticipate kwa ukubwa sana kwenye maisha yake kipindi hicho. So sitosahau. Lakini mahusiano yangu mengine ila hao wakija watajiinua sana hawa. Mimi nishai kumpaga ada yangu ya chuo mwanamke, akaenda akalipa ya kwake, mimi nikafukuzwa chuo.
Sijaelewa.
Yaani kipindi nipo chuo, nakumbuka kipindi nimekuhadithia story ya chuo hapo eh.
Yes.
Kipindi niko chuo kuna dada mmoja hivi nilitokea kumpenda sana. Na yeye alikuwa akisoma. So mimi kipindi kile nilikuwa na hustle napata 200 300 kwa ajili ya kujisomesha, nikiamini kwamba nina uwezo wa kupata hiyo hela. Nilichukua ada yangu ya chuo mimi ya semester nzima nikamlipia yeye.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa 400,000, 400,000 kama na 35,000 nakumbuka. Kitu kama hicho. Nikamlipia yeye asome na akaja akaniacha. You know. Na tuliachana kwenye mazingira mabaya sana. Na mimi chuo nikabidi nisimamishwe mpaka pale.
Umefukuzwa.
Mimi nimekuja kumaliza chuo, nimefanya special examination. Namshukuru Mungu sana sana na nilipiga grade A.
Wow, hongera.
Kitu ambacho namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo yalinitengeneza kidogo, yalinitengeneza.
Pole. Ila kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kuachwa.
Wafikiri kuachwa mchezo, unagharamikia alafu labda bora mtu umsomeshe tu chuo cha Biblia, akikuacha atamtumikia Mungu huko. Utakuwa umemsaidia Mungu kupeleka injili.
Utakuwa umetoa sadaka.
Yeah, kabisa.
Okay. Sasa ningependa washauri wa Tanzania ambao wanakutizama sasa hivi. Kuna mwingine anapitia changamoto labda the same, hata kama sio sawa na za kwako, lakini kuna changamoto anapitia. Una neno gani la kumwambia?
Cha kwanza, tumaini letu sisi lipo kwa Mungu. Haijalishi wewe ni dini gani. Tumaini letu sisi lipo kwa Mungu. Ukiona umepata neema ya kuendelea kuwepo duniani, tafsiri yake una jambo la kufanya ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Changamoto zipo kwa ajili ya kutuimarisha. Sometimes ukiona umefika hatua mwisho wa mawazo yako, mwachie Mungu afanye. Sio kuwa na maamuzi wakati wa hasira au kuwa na maamuzi wakati wa uchungu ikakupelekea wewe baada ya kuona unatatua shida fulani, kumbe unaongeza shida nyingine. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa, tumaini letu sisi lipo kwa Mungu. Lakini pia changamoto na majaribu hatushindi tu hivi hivi pasipo kulijua neno la Mungu. Neno la Mungu likijaa kwa wingi ndani yako linatupa kushinda. Ndio maana hata shetani wakati anaenda kumjaribu Yesu, Yesu hakumuombea. Alimshinda kwa neno. Kwa hiyo majaribu yote, changamoto zote tutayashinda kupitia neno la Mungu. Kuna watu wana visa vikubwa sana kwenye neno la Mungu ambalo ukisoma tu unaweza ukasema hivi Ayubu aliota majipu mwili mzima. Ushai kuwaza tu wewe tu jipu likuote kwa pani tu. Hiyo heka heka yake. Lakini kuna watu walimtumainia Mungu, mwisho siku walikuwa na mwisho mzuri kwenye Biblia. So tumaini letu sisi lipo kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Yeah.
Mi nasema asante.
Amen.
Mungu akubariki sana. Huduma yako ni njema.
Amen. Amen.
Lakini pia unaweza kuwaambia Watanzania akaunti yako inaitwaje?
Okay.
Yes, na pia ukawapa hata kavesi kamoja cha nyimbo yako.
Oh.
Yes, karibu.
Wanashangaa Ulivyonibariki wamedua nikata, wamenyamaza kuongea wawezi, umewanyamazisha kwa hizi baraka zako. Kwa majina naitwa Mtumishi Edwin Edgar Kamala. Ninapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Ukienda Instagram page yangu Edwin Kamala, ukienda YouTube channel yangu Edwin Kamala, ukienda Facebook pia Edwin Kamala, TikTok huko Edwin Kamala. Unaweza ukani DM hapo, ukanifollow, to share hizo injili ambazo Mungu ametupa kwa ajili ya kuinua taifa hili la Tanzania na kuinua taifa la dunia nzima. Amen.